إنما الأعمال بالنيات.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd. Ayuha al-ahbab, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jana tulizungumza masala mazima yanayohusiana na sulh. Tuliko tunaendelea. Jana tulikuwa tunataja aina za sulh, zilikuwa nyingi, kisha tukafika mahala ambaye ni namba 5, wasuluhu baina almutakhasimain, sulhu baina ya wanaodaiana wanaohasimiana wawili, fil mali, katika mali. Wa huwa almaqsudu fi bahthina, ndio maksudi kwenye bahthi yetu. Wa huwa ala naw'aini, nayo iko katika aina mbili. As-sulhu ma al-iqrar, kufanya sulhu pamoja na kukubaliana, kukiri katika ile sulhu mnataka kufanya, kukiri. Anayekiri ni yule afanyaje? Yule ambaye ndiye anataka sulhu ifanyike, mwenye haki aliyechukua haki ya mwingine, ikawa nzito namna gani kurudisha kwake. Sawa. Wa ala hadha wa huwa ala naw'aini aidha, sulhu pamoja na ikrari nayo iko katika aina mbili. Sulhu al-ibra, sulhu ya kutoka kwenye dhima bari, yani kuwa mbali na kile kitu, yani kukirejesha na kuwa mbali nacho. Wa huwa sulhu ala jinsi al-haqi al-mukirri bihi, ni sulhu ya jinsi ya haki ya yule anayekiri, ni haki kwa yule anayekiri. Kaayukirra rashidun, kama kukubali mtu mwongofu mwenye akili timamu, liakhara, kumkubalia mwingine, bideni, ni kwamba alichukua deni kwake, au aini, au alichukua kitu chenye kuonekana. Thumma yuskhitu anhu almuqarru lahu, kisha aipomoshe yule mtu ambaye tayari aliyekiri na yule aliyekubali kubali kwamba ni kweli mali yangu iko kwa fulani, baadhi alaini, baadhi ya sehemu, au deni au deni. Wayakhudhu albaqi, aondoshe sehemu, amwambie lete hii hii na kusamehe. Ndio suluhu katika mali. Wayakhudhu albaqi, na atachukua kile kilichobakia. Fahuwa ibra'un an ba'dhi ad-dayn. Unaona hapa ni kuwa mbali, kuepukana na dhima ya baadhi ya nini, ya deni. Baadhi linakwenda na baadhi linafanyaje, linabakia. Fahuwa ibra'un an ba'dhi ad-dayn bilafdhi sulh, kwa tamko la sulh, kwa tamko la nini, la sulh. Wa hadha jais, na hii inafaa, bisharti, kwa sharti, ayakuna sahibu alhaq, awe yule mwenye haki, ambaye yule ambaye amechukua haki imemshinda anataka kupunguziwa, basi awe yule ambaye anataka kumpunguzia mwenzake, mimman yasihu tabarruuhu, yeye mwenyewe anaweza kujitolea katika mali yake, wala hakuna mtu wa kumwingilia. Ikiwa ni hivyo, hakuna tatizo. Wa alla yakuna mashrutan, na asishurutishwe fil iqrar, katika kukubali kwamba bwana lazima ukubaliane na hili aliloleta mwenzako, bwana hali yake mbaya. Ni yeye mwenyewe afanyaje? Akili. Hii ndio tuliochukua jana. Nimechukua hii aina ya kwanza ili tuendane na kinachokuja. Sasa namba 2, sulhul muawadhati. Twende sulhu ya badali. Wa huwa, nayo ay saliha, ni kuwekana sulhu anil haqqi limukirri bihi, katika haki ya yule aliyekubali, bighairi jinsihi, Lakini kuchukua kitu ambacho si mfano wake. Kama lau itarafa, kama itakapokuwa amekubali, lahu bidaini, kwamba bana mimi na deni ya fulani, au ain, au anamiliki kitu cha mtu. Thumma tasalah, kisha kana suluhu ala akhidhi aliwadhi, kuchukua badali min ghairi jinsihi, tofauti na ile jinsia yenyewe, tofauti na kile kitu chenyewe. Fahadha hukumuhu, hii hukumu yake hukumu albay, ni hukumu ya biashara. Wa in waqa'a, na kama itatuka biashara hii ala manfaa, juu ya kitu chenye manfaa, fa hukumuhu, hukumu yake hukumu lijara, ni hukumu ya nini, ya ajira au ya kuajiriana au kukopesha. Ijara ina maana ndefu, tutakuja kuizungumza hapa. Ndugu zangu, ni aina ya pili ambayo inaitwa sulhul muawadha. Suluhu hii kama mtu mathalan alichukua kwako amana, deni, pesa. Alipochukua pesa akakaa nazo muda, ikawa anapata tabu ya kurejesha. Ikafika mahala ukamwambia, bwana, tunafanyaje? Pesa yangu imekaa muda mrefu kwako. Akasema, kinachotakiwa hapa ni wewe unipe pesa yangu. Wakaingia katika majlisi na bwana, katika kikao kile akaomba waingie kwenye suluhu, sio madai. Suluhu ya namna gani? Bwana, mimi nanidai milioni 3, mimi uwezo wangu milioni 1,300,000 ninazo, naomba kama kuna uwezekano tufanye suluhu, mimi nilipe nitoke kwenye deni kabisa, unifutie na deni nyingine. Hii ni suluhu ya kwanza. Lakini suluhu ya hapa anakusudia iwadh, hii milioni 1 asema nipunguzie, ikate ije milioni 1,300,000, lakini hautochukua pesa, utachukua kitu chenye thamani ya hiyo pesa, ima nafaka au chochote ambacho kitamnufaisha yeye, akiuza pesa yake itarudi, au utachukua dhahabu yenye gramu kadhaa, mimi pesa sina. Hii ndio sulhul muawadha. Iwadhi ni kuchukua badali ya kitu. Si kama mnielewa jamani. Sulhul ibrai ndio hii ya kwanza. Unatoka kwenye milioni 3 unakuja kwenye milioni 2.5, alafu unampa, anakusamea. Hii inaitwa sulhul ibrai, pamoja na kukubali unadaiwa. Sulhul muawadha ni kwamba kile kitu cha thamani yake, mathalan ni pesa, huyu akakubali kuingia kwenye suluhu lakini hakulipi pesa, anakuambia bwana, mimi kwangu utachukua mali au pembejeo za kilimo au chochote ambaye ni chenye thamani ya nini, thamani na hii pesa ambayo umenifanyia nini. Hiyo mlango ndio tunataka kusoma sasa hivi, au hichi kipengele. Sijui kama tufahamiana. Shida haukuwepo jana, sijui kama ulikuwepo jana eh? Sasa kwa kuwa haukuwepo jana ni shughuli, yaani itabidi ujitahidi sana kutufuatilia. Waliokuwepo jana, hii sura tulikuwa nayo na ilikuwa na sura nyingi sana. Najua kama ungekuwepo ungekuwa na maswali mengi sana. Basi twende hivyo hivyo.
Sheikh Othman, kidogo nauliza kidogo
Yaani hapa tumalizane kabisa. Ndio hivyo, anza hapo hapo.
kwenye suluhu
Kabla sijaanza kusoma ibara zilizoko ndani.
tuko kwenye somo la jana, kwenye suluhu,
Somo la jana sawa.
yani
Na huu mlango unaisha leo pia. Kama kuna swali la jana liulizwe.
mtu tunadaiana fanya shilingi 500,000, nimemlipa nusu yake 2.5, baki 2.5, lakini nimeenda mbio, nimeshindwa kuipata kumlipa kama mwenye akasafiri, labda aidha kaenda Dar es Salaam au sehemu nyingine yote, lakini hakuwa tena pamoja na mimi katika mazingira.
2.5.
Nimekaa baada ya muda kama miaka miwili mitatu hivi, akanitafuta, Bwana Juma, abe vipi hali bwana? Sasa Bwana, kama una chochote chochote ulikuwa nacho nitumie, chochote kiasi gani, chochote ulikuwa nacho, shilingi ngapi, niweke waza, chochote ulikuwa nacho wewe.
Na huko unajua unadaiwa wewe.
Unajua unadai pale, unajua kwamba anakudai.
Na hiyo ni sehemu ya mali ya chake anataka. Ni sehemu ya haki yake, lakini kiutaadhima kile yani kiheshima tu chochote.
Haki yake. Chochote ulikuwa nacho.
Sawa.
Yule akaamua kumtumia katika 250,000, akaamua kumtumia 20,000 ndio alikuwa nayo. Hizo bwana, sema asante, shukrani bwana, mimi deni langu kwanza leo nimekusamehe moja kwa moja. Hapo pakoje kisheria?
Hakuna tatizo. Jana nilizungumza sura kwamba mtu mwingine anaweza kukusaidia lakini hajakupa deni, ila hakuwekei wazi. Anataka kuangalia juhudi yako inafika wapi. Ikifika mara kwamba basi hii mbona tulishamaliza siku nyingi. Kwa hiyo bwana akifika amefanya hivyo basi. Lakini kama una chochote wakati una haki yake, tuma kile chochote kilichoko, kwa sababu amekuacha muda mrefu. Hata kama ni yote tuma. Chochote unayo, unasubiri. Kama huna kweli tuma basi kile kwa ajili ya ulivyo navyo. Lakini yule mwenye haki yake akisema basi bwana kilichobaki bwana, kwa moyo mweupe kuwa na amani, nishakusamehe basi, au ndo tumemaliza deni bwana, usio na wasiwasi basi. La kule hali jaiz. Ni kubwa zaidi kujitahidi kurudisha haki za watu kwa wakati wake. Hichi ndio kitu kikubwa. Ukiaminiwa mahala, siku ukipata, kimbiza haraka. Unatengeneza vitu vingi. Kwanza unatengeneza watu ambaye ukikohoa tu washafika. Umeelewa? Cha pili unatengeneza ule Uislamu kwamba kweli fulani mashaallah, fulani kwenye amana za watu ni mtu. Hiki kitu kikubwa sana. Na unazidi kuwa na marafiki, unatengeneza marafiki wengi kuliko pale kadhaa ukikopa unahamisha na njia hapa kadhaa hapa kadhaa. Mzee Abdurrahim anacheka. Pale kwenye kanzo kuna majina ya watu wengi kweli, lakini hajaniandika, ila mimi simo bwana. Mimi simo. Hao wafanya biashara wana daftari zao, uangalie wakacheka vitu kama hivyo wanajua. Hivi hapana, tusiende hivi. Naam, lazima kukopa ni sehemu ya muamala jamaa, haikatazwi, lakini basi onyeshe ushirikiano. Bwana, daftari langu hii hapa, kanzu ya shilingi 50,000, 60, 70, ukipeleka 5 5 hata mwezi hauishi. Wiki hii peleka 10, 15, na wanakubali, hawana shida wala. Sehemu ya muamala kusaidiana. Sasa kama ni hivyo, kwa nini basi mtu tena unaacha miezi 6 15,000? Sasa ataidai kweli tena 15? Baada itabidi anyamaze, anaangalia kama picha tu. Kwa hiyo hii mambo tuyaangalie vizuri. Tayib, nadhani naam.
Na min babi faida, huyu mtu ambaye kwenye suluhu za jana kwamba anatakiwa asilazimishwe, je, anaweza akashauriwa?
Naam.
Hiyo moja. Pili, huyu mtu ambaye amekopeshwa, lakini mwisho wa siku akamtazama huyu bwana kwa mazingira alivyo hivyo, nikimdai huyu anaweza tukasumbuana tu na hata mazingira kulipa kwake ni shida, akaamua kumsamehe, lakini hakumwambia. Wakaendelea tena muamala bila shida yoyote, lakini kwenye lile hakumdai wala kuonyesha kukasirika naye, hata wakionana wasalimiana hakumwambia. Vipi kisheria?
La kwanza haliachani mbali na la Mzee Hamisi, ni lile lile kwamba amefanyaje? La kwanza limekaaje? La pili sasa si ndio limemeza la kwanza?
Kwamba
Maana kuna kule kumsamehe kwenye moyo alafu umwambie ile sio nzuri, kwa sababu ukiondoka lazima ataleta na warithi lazima watakuja kutaka haki yao, na hata ukinyamaza nafsi itakusuta kwamba nisipotoa hii kesho kuna mizani tutakaaje? Ni vyema unapofika mahala umemsamehe mtu unampa taarifa, bwana, lile jambo letu inshallah nimejalia ni sehemu ya sadaka, kwa hiyo twende zetu mbele. Usifanye hivyo. Au unampa mtu Basi unamwangalia, anarejesha anarejesha, ikifika kiwango fulani sasa, bwana hapo ulikofika basi kunatosha. Umeelewa? Lakini kuna swali hapa, kuna kitu kama
Nilikuwa tumesoma hapa kwenye
hebu sema, wewe niulize tu.
huyu bwana kujitolea kwamba kutoa deni sasa kabisa.
Kushauriwa. Mimi nilikuwa nataka neno ushauri. Yaani mathalan unajua kabisa kijana kakopa kwa mzee Rahim, na kijana biashara zake ukikaa unakaa kila ukiangalia ana juhudi, lakini mambo yamekuwa magumu. Wewe una uwezo wa kumvaa mzee Rahim, unamwambia mzee Rahim, yule kijana mimi hajanituma, lakini hembu lile deni mpunguzie nguvu yake, mambo yake yameharibika. Basi ala kuli hali, kwa heshima mlizonazo na nyinyi na mzee, basi ulikuwa unasemaje sasa? Nikamwambia mimi sijui unamdai kiasi gani, lakini yule kijana kila wakati mimi anaambia bwana, nina deni pale, sijui nitalilipaje. Tafadhali bwana, mimi sikutaka kuuliza ni kiasi gani, lakini ikiwezekana ushauriwa ni jaiz. Sasa katika haya ni maombi, unapoomba kuna mawili, kuna kukubaliwa na kukataliwa, na yote ukubaliani nayo. Sio ukikataliwa useme sasa ndio Uislamu gani? Hatujafika huko. Maana singine tusio tunakimbilia vitu. Hii ni haki ya mtu. Unaingizaje Uislamu hapo? Hii ni haki ya mtu. Mwambie bana, sawa, mimi alichukua, mimi atalipa hata kama ni miaka 10. Wewe usio na wasiwasi shehe. Hata kama ni miaka mingapi? Daftari lipo. Yeye atakuwa analeta tu. Mimi sitambana najua. Lakini mwache alipe kidogo kidogo. Sasa usishanimaliza. Ashanimaliza. Kwa hiyo awe na hiari. Na vinginevyo ni kumlazimisha, na sharti asilazimishwe katika suluhu ya mali. Mtu asifanyaje? Asilazimishwe. Tumekubaliana hapa eh? Aya.
Yes, kwa hii suluhu ya badala mtu kakopa kwangu milioni 1, kanaambia bwana, naomba suluhu, lakini unipunguzie.
Naam.
Nikupunguzie bwana, nikupe baskeli. Na mimi naambia sina pikipiki unayo, kwa nini usinipe pikipiki? Hapo imekaje? Na anasema pikipiki ndio usafiri wake.
Ndio usafiri wake.
Nikupe baskeli bwana, yaishe.
Kwani basikeli shilingi ngapi?
100,000 na kitu.
Mbali mbali, bado haijawa suluhu hii, ila ukiridhia. Lakini kama hujaridhia, yani ni mbali sana. Katika milioni 1 kutoa 100,000 ni 1 ya 10. 1 ya 10 ni mbali sana. Angesogea sogea basi afike hata 400,000 hivi, zinakaribia na 5 hata nusu basi, sio? Ala kuli hali, huyo mpe muda, mpe muda, muangalie, mshauri, basi aanze kufanyaje. Madhali bodaboda ndio ya kwake, basi mule kwenye bodaboda mwambie ajiandikie kama ana mkataba, si ya kwake, afanye kama mkataba. Kila siku apeleke shilingi elfu ngapi? 5 badala ya 10. Inawezekana 5 mara 30 shilingi ngapi?
Laki na nusu.
150,000. Pesa nyingi kabisa. Afanye anajidai kwamba mimi na mkataba na fulani. Inafunguliwa daftari kabisa. Na siku hajalipa analipa mara mbili. Itaisha hiyo deni wallahi. Mtume anasema mwenye kukopa anataka kurejesha, Allah anamsaidia, anaweza kurejesha. Atamsaidia na anapata nguvu ya kurejesha. Mwenye kukopa huku akisema hizi pesa zetu tu bwana, mimi hapa nikichukua sirejeshi, na kweli hatarejesha wala hatakuwa na nguvu. Maana kuna watu bwana hivi hata fulani nikukopa 30,000 alafu kurudishie 30 sana pesa umenipa kwenda kunywa chai tu, kwani wewe unatumia ngapi? Ni kweli anatumia nyingi, lakini sasa ni ya kwake, ni ya kwake, tufanyaje? Sio tusifanye hivyo. Yaani usiende kuchukua mahala kwa dhana yako kwamba bana pale vyovyote itakapokuwa ndo tena nikipata ndo mambo yashaisha. Hapana. Naam.
Swali moja somo la leo, nilimkopesha mama shilingi milioni 1.5, lakini sikusudi mama mzazi, mama kwamba ni mwanamke mwingine wa kando,
Naomba mama ainisho nani? Sawa.
shilingi milioni 1.5, lakini kufika kwa kule kwa na mazingira yake ameshindwa kunilipa, akaamua yeye kunipa kiwanja. Kwa kiwanja hichi chukua, kwa rasmi pamoja kabili kiwanja kile
Cha milioni 1.5.
Mimi nimelipa milioni 1.5, yeye katoa kiwanja kile kwa thamani gani? Yaani yeye mwenyewe tu, wala hakushauriwa kwamba kwa nini humlipi yule, yeye mwenyewe tu, baba njoo. Mimi nimeona basi kwa ile hela, chukua kiwanja kile pale, kaseme ni mali yako. Nimechukua kiwanja baada ya muda
Huyu mama ni Rashida, ni ana akili timamu kabisa,
timamu timamu na watoto wanao na wajukuu pia nao, maana yuko makini, lakini anamiliki ardhi yake.
na ni mtu mwenye ardhi inaonekana.
Ana ardhi, anazo ardhi.
Anazo ardhi. Sawa, yes, hakuna tatizo.
Sasa baada ya pale tumekaa, baada ya muda wale watoto wakapata habari kwamba ile shamba kapewa fulani, alikuwa anadai kiasi fulani. Sasa watoto sasa wakamwenda mama, tunataka shamba ile, shamba yako tunaitaka, pesa tunaenda kumrejesha hela yake. Yule aleta milioni 1 amekataa, anasema hapana, mimi nataka kiwanja changu nabakia nacho, sitaki hela, nimepewa. Vipi hapo kisheria inatuambia?
Hapo bwana, hapo tunakwenda kwenye masala ya kuandikiana. Muhimu katika nini ndugu zangu? Kuandikiana. Kama hujaandikiana umeumia. Na ndivyo wakfu zinavyopotea namna hii. Unakuta mtu anasema bwana, hii fanyieni kazi madrasa mkitaka na nini na nini. Akiondoka tu wanaume wakifika pale wanaanzia zile zingine, ukiona zimeisha wanakuja hapa. Bwana, hapa kumekaaje? Au mtu mmoja tu anafanya fitina. Unajua wale wanatumia tu hawana karatasi pale. Huwa tunafanyiana sisi kwa sisi. Ni kweli kama una karatasi ndugu yangu hakuna kitu. Katika sheria, katika nchi ya Kiislamu au nchi zetu hizi huwezi, kwa sababu uthibitisho uko wapi? Albayina iko wapi? Kwamba hii ni ya kwenu iko wapi? Hii umepewa iko wapi karatasi? Wewe bwana ulikuwa unalimalima pale, mama alikuwa anakufahamu, ila tu tunakuonea na nichukue hii hela yako. Tena wamekusaidia. Anga ukweli wa mambo ni hiana. Wamefanya nini? Khiana. Madhali makubaliano yalipita na mama alipenda. Mathalani katika baadhi ya miji fulani kuna watu wazima ukikaa nao vizuri na ukamhudumia vizuri, unakuta anakufanya kama mtoto wa nyumbani. Anakuchukua anakwambia hapa utalima, hii ni sehemu yako. Yako makabila mengi ambayo wana ihsani hizi. Wallahi nikwambie hasa. Na kuna wakati watu wanasema walikuwa wanauza viwanja, anachukua mtu jiwe iliyotajwa, lakini katika imekatazwa katika sheria, wana bei alhasati. Bei nini? Alhasati. Yani anarusha kijiwe pale kuna kuishia ndio sehemu yake ya kwako. Sana sana kwa blanketi hili moja. Hakusudii kwamba blanketi, anakusudia ihsani. Ameingia hospitali, saa nyingine unakuta wamemtoroka, hana anayekuja hata mmoja. Ana watoto na nini, lakini yeye ndo anateseka. Wewe ukalivaa lile jambo, unajua kula yake lala yake paka katoka, na wanapelekewa chakula kwa hisani ile. Kuna baadhi ya makabila wanajua kulipa, simeelewa eh? Kwa dini zao wanaungwa na wao. Sasa yale mambo yanakuja mara mbili. Ukihisi kuna shida, niandikie kabisa, bana, hapa ni kwangu. Na je, labda kuna kitu chochote kinakusukuma mimi kunipa? Hapana, kama mwanangu. Unaona bwana. Lakini ndugu zangu, maandishi ni kitu muhimu sana. Allah amesisitiza maandishi. Lakini pia hawa watoto wasimkomoe huyu, kwani alikuwa anakosa? Yeye hakulazimisha wala hakudai. Mapenzi, chukua hiki. Simeelewa eh? Lakini kuna baadhi ya watu wanafika mahala wanawanyima wazazi wao nini? Thawabu. Wanageuka. Mzazi alifanya jambo la kheri. Mimi nakumbuka kuna mji fulani, dai fulani alikuwa anakaa kwenye nyumba ya miti. Yule mzee alikuwa anampa mwisho wa mwezi, alimweka akawa anamlipa mwisho wa mwezi. Huyu bwana anafanya dawa, na wala sio madrasa nyumbani kwake yule bwana, wala hakuwa na nyumbani madrasa, kwa kuwa alipenda yule bwana anafanya kazi ya Mungu. Basi yule bwana alikuwa anasomesha, anafanya hivi, mara nyingine anaenda kwenye vijiji kule, anakaa vijijini. Yule bwana, yule mzee yule tajiri, mashallah, alikuwa na nguvu na nini, akampa nyumba ya miti. Da, mzee alipodondoka tu bwana, tena watoto matajiri, wallahi nakwambia, sio wana njaa. Cha kwanza walimwambia bwana, wewe hapa inabidi utafute mahala pa kwenda, bila kujua ile pengine ni sadaka ya mzee wao, wala ile haiwasaidii chochote. Wana majumba, wengine wana viwanda. Sasa hii ni kitu cha hatari sana.
Kwa sababu hata katika hadithi inasema katika kumsaidia wema, widdu abu ni kuwaunga wale nini marafiki wa wazazi wako. Mtu alikuwa karibu na mzazi wako ni baba yako huyo. Kama ulikuwa unajua kila Ijumaa, kila mwisho wa mwezi mzee humpatia kitu chochote, ukagundua, hata kama ulikuwa hujui ni kiasi gani, unaweza na wewe ukawa unampa. Kama ulikuwa unagundua kabisa labda kuna wakati alikuwa anajisahau, kuna wazee wako makini sana, anaweza kukaa na mtu wake wala huwezi kujua. Akifika siku yake wanaingia ndani kule ofisini, ambia anaondoka kimya, miaka na miaka, au kila Ramadhani ana zaka yake. Wako watu jamani, anachukua kimya mpaka ataondoka dunia. Huto labda aseme tu kwa watu, bana mtu wangu fulani. Sasa ukigundua alikuwa anafanya hivi, basi sasa hebu jiulize, huyu ni mwalimu wa madrasa, hana kipato, tena mtu mzima. Naambia bwana, yalla, badala ya kusema jamani, hii nyumba sio wakfu, lakini mzee si alikuwa anamwache, mwacheni huyu akae mpaka siku yeye akiamua kuhama au uhai wake umeisha, familia yake ikiendelea ikae, kama wakija kuamua umeolewa au mke ameondoka au mjane ameondoka, kama nani atatangulia, basi tutakuja kurudisha. Kuna shida gani? Kwa ndugu zangu, haya yamo. Ndio maana tunasema mara nyingi tuwaandae vijana na watoto wetu katika wema na ihsani, na tuwajenge katika heshima za kuheshimu viongozi wao wa dini na kuonyesha thamani ya mwalimu, thamani ya dai ni kubwa mbele ya Allah, na kile kinacholiwa na dai si sawa na kinacholiwa na mtu mwingine. Yaani ile sadaka yako unampelekea akala mwalimu, sadaka ile ina uzito sana. Huyu umemwezesha mambo mangapi? Ilikuwa aseme uongo saa nyingine, sema jamani, hapo Nuri jamani, leo kidogo naumwa, kumbe haumwi, anaogopa kusema ID yake, maana mtashtuka. Bwana, leo naona jamani imebanwa, kumbe umekwenda kutafuta chochote. Ushafahamu? Kesho madra kipindi fulani imeshindikana. Nakuta mwalimu anafanya kazi yake ya biashara vyake kwa kujificha ficha, lakini ikatokezea mtu anasema na mimi kwenye chakula utachukua, huyo akasema kwenye maji utachukua. Hebu fanya kazi ya Allah. Na ndio lazima iwe hivi. Wengine wasimame, wengine wao wahanga wa kitu hiki na wengine wao wahanga wa kitu hiki, wahanga wa riziki, wahanga wa nini, wa dini. Yani wahanga hawa, huyu atoke asomeshe, hao nao watafute, waangalie huyu anasomesha, tunafanyaje ili aendelee na hii kazi. Ndio kitu kinachotakiwa hicho. Umeelewa bwana? Lakini kwa kutokuvithamini vitu vyetu na kutokuthamini akhera yetu, unakuta watu wanafuta kheri za baba zao ambazo zingewasaidia kesho siku ya Kiyama. Kwa kweli ni kitu cha kusikitisha sana. Mwenyezi Mungu arudishe nyoyo zetu ziwe katika imani, na zile kheri walizokuwa wanafanya wazazi wetu tuziendeleze na tukubaliane nazo. Dunia nini nini chochote bwana. Kwa hiyo leo migogoro, angalia taasisi ngapi zimeingia kwenye migogoro katika mambo ya watu, mpaka mashule mengine yamefungwa, wengine yamekufa. Kwa ajili gani? Mizozo. Ni yangu, ni yetu, ni yetu. Jamani, si kazi inafanyika hapa, tuache. Ardhi hii mzee alitoa, lakini hatuelewi sisi. Misukosuko sehemu nyingi. Kwa hiyo si vyema kufanya. Naam. Twende kidogo. As-sulhu al-muawadati, sulhu ya badali. Wa huwa nayo ayusaliha anil haqq, ni kusuluhishana, kuwekana sawa kwenye jambo la sawa la kweli. Almuqirra bihi bighairi jinsihi, aliyekubali yule anayetaka kufanya hiyo suluhu ya badali, lakini bighairi jinsihi, hachukui chenyewe asili ya ile kile, bighairi jinsi, jinsi nyingine. Kama ni pesa, yeye atachukua nafaka au kitu kingine. Kama nafaka anachukua nini? Pesa. Ndio nini? Bighairi jinsi. Kama lau itarafa, kama vile akubali lahu yeye kwa lahu kwa yule anayemdai bidaini deni, kwamba kwa fulani naye deni, Anandai au aini au na kitu chake ambacho nacho ndani. Thumma tasala, kisha wasuluhishane ala ahadi li'iwadh, katika moja ala akhidhi li'iwadh, kwamba yule anayemdai yule anayedaiwa pesa hawezi kulipa pesa, lakini anaweza kulipa badali, basi akubali. Mmenielewa bwana? Bwana huyu namdai milioni 3. Bwana mimi milioni 3 sasa sina, tukae tufanye suluhu. Utachukua nini? Bwana mimi na mifugo yangu. Mimi inshallah biidhnillah tukae unifanyie nafuu, nitakupa ng'ombe 4 au 5. 4 au ngapi? 5. Kiacha milioni ng'ombe 250,000 3 kiasi hivi au 4, zinaenda karibu milioni 2, inaweza ikapungua milioni 1 suluhu, lakini iwad badali. Fahadha hukmuhu hukmu albay, na hii itakuwa ni hukumu yake, ni hukumu ya nini? Ni kama vile biashara. Kwa sababu mimi nimekukopesha, kwa sababu asili ya biashara ni kuchukua badali, kama ndio ilikuwa asili zamani. Chukua chumvi nipe tende, si ndio maana yake? Ndio kaitwa iwad badali, ndio asili ya biashara. Ilikuwa zamani kuchukua, hakuna kesh zamani. Ngano labda kwa mchele, ngano kwa tende, ngano kwa shairi. So ilikuwa ndio hivi iwad badali. Unampa kile kile ulichompa, uchukue kile, unachukua kile kingine chenye thamani yake kutokana na masikilizano. Wa in waka ala manfa, na ikiwa kile kitu ambacho badali cha badali kina manfa, fa hukumu hukumu al-ijara, ni kama hukumu ya ijara. Yani umempa mtu kazi, unakuja kumlipa baadaye. Umemkalifisha mtu na jambo, alafu baadaye unampa nini? Haki yake. Yani inakuwa hukumu ya nini? Ya ijara. Ijara ni kuchukua badali, lima sehemu hii, alafu mimi nitakupa kiasi fulani, ima cha chakula au cha pesa. Kwa hiyo ndio ijara. Sawa sawa bwana. Kaa kwenye nyumba hii utalipa pesa, haulipi nyumba. Unalipa nini? Pesa. Ni iwad, ni badali, ndio ijara. Si umeelewa bwana? Aiwa. As-sulhu ma'a al-inkar, sulhu pamoja na kukataa, sulhu pamoja na kukanusha. Wa huwa an yadda'i shakhsun, naye ni kudai mtu, ala akhar, kumdai mwingine, biaini lahu, ana kitu chake, indahu, kwake yeye, au bidaini, au ana deni, fi dhimmatihi, liko kwenye dhima yake. Fayunkiru almuddaa alayhi, akataye yule mtuhumiwa au mdaiwa, yule mdaiwa, au yaskutu, au anyamaze, wa huwa yajhal, na yeye hafahamu, almudaa bihi, huyu anayemdai hamfahamu, yani kama vile ni mtu hamjui kabisa. Sawa eh? Thumma yusalih, kisha waingie kwenye sulhu, almudai, ya yule mtu anayedai chake, an da'wahu, kupitia yale, kupitia mashtaka, kupitia kile anachokidai, bimali, wasuluhishane kwa mali, halun, apewe pale pale, au muajjilun, au apewe baadaye. Fayasihu sulhu, inafaa sulhu, fi hadhihi alhalati, katika hii hali, idha kana almunkir, pindi itakapokuwa yule anayekataa, mu'taqida, anaitakidi butlanu da'wa, kwamba anachodai huyu si sahihi. Fayadfa'u almala, atatoa mali, dafa'a lilkhusumati, kwa ajili ya kuondoa ugomvi, an nafsihi, kwake yeye, waftidaa liyaminihi, na kutoka katika kiapo chake. Walmudai, na yule mwenye madai, yatakid, anaitakidi, sihata da'wa, anachodai ni sahihi au madai yake ni sahihi.
Fayakhudhu almala, achukue mali, iwadhan, badala, an haqi thabit, katika haki yake ile ya mwanzo au haki yake iliyothibiti. Naam, umeiona hiyo sura kabla tuanze sherehe. Haya, twende taratibu. Tutakapofika, ikifika na dakika 17 mnaniambia. Sema hivi, as-sulhu ma'al inkar, sulhu pamoja na kukanusha. Wanaingia kwenye sulhu, lakini ndani yake kuna mtu anapinga. Nani huyo? Msubirie. Wa huwa ayyadai shakhsun, naye ni mtu kudai madai ala akhara, kumdai mwingine, kumpelekea madai mtu mwingine, biaini lahu, kwamba fulani anacho, indahu, anacho kitu changu, ana redio yangu, ana baskeli yangu, au ana kitu fulani cha thamani. Huu ni nani anayedai madai hivi? Fi dhimmatihi, au daini, au fulani na deni, fi dhimmatihi, liko kwake. Hapa ni yule mwenye haki ambaye ilishachukuliwa kwake. Yaani anakuja anasema, jamani, fulani alishachukua kitu kwangu, au ana deni nishamkopesha, iko katika dhima yake. Yule anayedaiwa fayunkiru, akatae, fayunkiru, akatae, almuddaa alayhi, anayedaiwa ambaye ni mtuhumiwa. Tunasema huyu ni mtuhumiwa. Mlalamikaji analalamika kwamba fulani ana kitu changu au ana deni iko kwenye dhima yake. Huyu ni mlalamikaji. Mudaa alayhi ni mtuhumiwa ambaye ndio mwenye haki, anadaiwa kuwa nacho hicho. Yeye fayunkiru almudaa alayhi, akatae yule anayedaiwa, au yaskutu, au anyamaze. Fulani fulani sakitu, azungumze, anyamaze. Wa huwa yajhal, na yeye anashindwa kuelewa, afahamu. Almudaa bi, huyu anayedai ni nani kwanza? Mbona mimi simuelewi? Lakini hebu tuishie hapa, tuingie kwenye somo lingine kidogo. Lipi? Si la sulhu sasa, ni somo lingine. Je, wawili mathalan Abu Zubair na Juma. Juma akapeleka kitu chake kwa Abu Zubair. Siku anakitaka Abu Zubair asema mimi hukunipa chochote. Hawa wawili katika mahakama ya Kiislamu nafanyaje? Katika mahakama za kidunia inatupiliwa mbali. Huna shahidi, lete shahidi. Kama hauna basi wewe madai yako si sahihi. Si ndio maana yake? Huna mashahidi. Kama huna mashahidi basi ile lenu nyinyi bwana mtamaliza huko. Sasa katika mahakama ya Kiislamu kwa kadhi linaenda vipi? Kwa kadhi linaenda hivi. Madhali wawili ndio mmekuja. Kadhi atasikiliza huyu, atamsikiliza na huyu. Atachekecha. Huyu anatoa ushahidi kabisa na wewe unatoa ushahidi. Hakuna dalili zozote. Kama kipo hicho kitu mathalan, ukasema kipo ni changu, kadhi atakupa timu ufike na kukikabidhi. Wale watakuja nacho, kisha kadhi atakaa nacho, wale wote watajiridhisha ni cha aina gani. Alafu inatajwa kesi. Bwana simama kuthibitisha kitu chako. Kama ni aini. Kama ni nini? Ni aini. Kama ni mbuzi, ni kisu, ni nini, ni kitu kipo. Atakayepatia sifa kilivyo ndio chake. Umeelewa lakini? Ndio nini? Ndio chake. Yule ambaye hatopatia hata kama ni chake, lakini alisahau baadhi ya sifa, si chake. Hiyo ya kwanza. Kama ni deni, kwani wewe ulikuwa na nani wakati kunipa? Hata basi, hata picha tulipiga au hamna? Huyu ni mudaa, mlalamikaji. Kwa Kiarabu ni mudaa, mlalamikaji.
Wewe ni mdaiwa, ni mudaa alaihi, mtuhumiwa. Tunakwambia wewe uape hapa, wallahi wabillahi watallahi, huyu bwana hakuna, sina haki yake ndio nayo. Mambo yashaisha. Mwambie bwana mambo yashaisha. Tunasubiri mahakama ya wapi? Ya juu, kesho ya kiyama. Hii tulienda kwenye mada lakini nyingine, sio suluhu. Umeelewa? Lakini ili kwa mlango wa faida. Sasa turudi tusome kwa mlango wa huu ilikowekwa hii suluhu sasa. Simeelewa?
Sheikh kidogo hapo. Hivi yule hatoapa atapa moja tu. Atapa moja kama kula kiapo.
Ni huyu, kwa sababu uwezekano mkubwa mtu huu hadai hewa. Simeelewa? Uwezekano mkubwa mtu hadai hewa. Kuna aina fulani ya ukweli. Sasa hatumlazimishi, tutamwambia huyu ambaye anayetuhumiwa. Huyu tutamwambia hana mashahidi. Alafu huyu ataambiwa bwana na wewe, asema hapana. Sasa ushahidi wa huyu wa kuonyesha hana, yeye mwenyewe atakataa, na kile kiapo inasimama sehemu ya shahidi huyu mmoja, inamuokoa kwenye dhima. Umeelewa? Lakini tofauti pia masala hii hapa hapa kuna tofauti. Je, kama ilikuwa ni amana wadia, kwamba bwana mimi na biashara zangu ndogo ndogo nimepata, nataka niende zangu porini na 500,000 yangu bwana wewe ni amin, naomba niwekee wadia. Tumesema wadia ni kuhifadhiwa amana, na huyu bwana haruhusiwi kuitumia, aje aikute ilivyo. Abu Zubairi akaichukua, Juma ndio aliyempa, akaenda huko porini, akazunguka, siku anarudi Abu Zubairi anamwambia, Juma anamwambia Abu Zubairi, naomba ile. Hapana, ile pesa ulishachukua. Wakati gani huyu anashindwa? Sasa ikipelekwa kwa kadhi, nani anasikilizwa kati ya hao wawili? Ni huyu ndio anasikilizwa, kwa sababu huyu aliweka kwa kujitolea na asili yake ni mwaminifu na ni mara chache kuingia kwenye uongo. Huyu tunamtoa knockout, tunamwambia bwana wewe hakuna. Umeelewa? Lakini hapa hakuna kiapo. Hapa hakuna kiapo. Wengi katika wanazuoni wanasema hakuna kiapo, wengine wanasema itabidi iwe na kiapo pia. Umeelewa? Lakini ule swali lako nimejibu?
Ulijibu.
Ah, basi. Hapa pahala ni patamu, inabidi tuje tuanze as-sulhu ma'al inkar. Umeelewa? Huu muda uliotosha au uliobakia huwezi tukamaliza hii. Yaani suluhu pamoja na kukataa. Nilikokuwa nimefika bado ni mapema njiani sana. Kwa nilikuwa ninashauri kwamba inshallah wiki ijayo uhai kubakia tuje tuanzie hapa. Kwenda wapi? Kwenda mbele. Lakini nachoomba ndugu zangu, kuna masala pia ya kupeana mpaka mnashindwa. Yaani nafika mahala mzee Rahimu ananipa na mimi narejesha, dakika ya mwisho inashindikana kujua unanidai kiasi gani na kudai kiasi gani. Na hili tutakuja kulizungumza. Nimekaaje? Haya mambo yapo. Yaani watu wameaminiana wakapitiliza. Mpaka ikafika mahala mtu anasema hivi sasa huyu fulani kweli ananidai. Lakini mbona mimi sijui? Ukienda na mimi sijui. Tutafanyaje? Wewe ni miongoni mwa vitu ambavyo tutaviangazia katika wiki ijayo. Lingine katika masala haya ambayo yanakuja ya amana. Masala ya amana ni vyema sana ndugu zangu. Kuna umauti. Kuna umauti, kuna kuhama, kuna mtu kupatwa na maradhi. Sasa kupatwa na maradhi hawezi kusema wala kuandika. Ni vizuri zaidi kuzithibitisha amana kwa maandishi. Hawa ndio ninaowadai, fulani 5,000, fulani 10,000, fulani kadhaa, fulani kadhaa, fulani kadhaa. Na siku ukiona kuna tabu, kwa nini zinabakia sana? Basi unapiga right, unapiga right, unamwambia bwana fulani kulikuwa na amana, nimekusamehe, nimekusamehe, nimekusamehe. Hapa sina ndani. Unatoa wasiwasi kwenye nafsi yako. Na wewe hivyo hivyo unaandika fulani na amana yake, fulani na amana yake, kiasi fulani, kiasi fulani, kiasi fulani. Hichi ni kitu muhimu sana. Na kujaribu kupekua nyuma Katika ile daftari lazima muumini awe na daftari, kwa sababu miamala ya pesa si miamala tu kwamba lazima kuwe na keshi, na deni ni sehemu ya keshi. Deni ni sehemu ya muamala, yani sio keshi, sehemu ya muamala. Kwamba bwana, mimi hapa nilikofika hapa nashindwa, hebu nipe kiasi fulani bwana, wewe una nguvu, alafu tutakuwa tunalipana kidogo kidogo, nisaidie kwa njia hii. Basi hebu andikeni, na kila akileta unaandika, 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 unaandika. Umeelewa ndugu zangu? Nakumbuka kuna watu wawili waliwahi kutofautiana katika amana kama hii, mmoja anaweka, mmoja anapeleka. Kesi ile ilizunguka sana. Ilipofika kwangu mimi nikawahusia pande mbili, nikawahusia na wakubaliane na lile baada nitakachosema. Baadaye nikamaliza kwa sura ya namna hii, lakini walillahi alhamdu, lile jambo lilikwisha alikuendelea, kwamba huyu kwa kuwa ndio alikuwa ni amana, mtunza amana, kauli yake ndio inasikilizwa zaidi kuliko ya huyu. Ndio sheria, hakuna njia. Si umeelewa? Na pia tukubaliane mahala ambako sheria imesema, sisi hatuna sababu ya kuweka sheria yetu ya Kiislamu imekwambia, imekufundisha kwamba katika hili bwana, ikifika hapa basi hebu rizika na lile jambo. Ndio dini inapotaka kwamba hapa bwana, ni kweli nilikosea na hiki kilichopotea ni kutokana na mimi. Sasa usiendelee kuilaumu nafsi au kumlaumu yule mtu, basi yao yameisha hayo mambo, basi inatosha. Allah ni Razak, atakuruzuku, atakupa njia zingine kuliko kuendelea kuumia na kitu miaka na miaka. Uliacha ule msingi wa kuthibitisha mashahidi, wa kuandika, basi خلاص vitu kama hivi. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk, wa sallallahu wa sallam walhamdulillah. Jazakumullahu khairan.